Mkoa wa Dodoma kupitia kwa katibu msaidizi mkoa kimelaani vitendo vya hujuma zinazodaiwa kufanywa na wafuasi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hujuma zinazodaiwa kufanywa na chama cha Chadema mkoani humo ni pamoja na kuchanwa kwa mabango ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli na mgombea ubunge jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde katika maeneo kadhaa. Blaya Moses ana taarifa ifuatayo.
Ni baadhi ya mabango ambayo inadaiwa kuwa yamechanwa na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Dunga Othman ni katibu msaidizi wa chama hicho mkoa wa Dodoma. Anakutana na waandishi wa habari mjini hapa na kusema kuwa vitendo hivyo vinaweza kuleta uvunjifu wa amani.
Tarehe 18 mwezi wa 9, kwa maana ya jana usiku, mabango ya mgombea urais, mabango ya mgombea ubunge, yale makubwa kabisa ya barabarani yale yamechanwa na kuharibiwa kabisa. Sasa hizi ni hujuma katika maeneo ya Kipleft ile ya Area C, maeneo ya stendi, mabango yaliyomo pale na mengine pale Area D kwenye roundabout ya Shabibi, mabango yote ya wagombea wetu yamechanwa. Sasa hivi ni vitendo vinavyoashiria sasa kwamba hatuko salama tena katika kampeni za uchaguzi huu. Tumehamisha sasa kampeni za majukwani na sasa tumeanza kuharibu na kuhujumu mali za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinakemea, kinalaani viashiria vyote hivi vya vurugu na uvunjifu wa amani. Na sisi kama chama tumepeleka malalamiko yetu kwa jeshi la polisi ili jeshi la polisi liweze kuona hali hii, na tunalitaka jeshi la polisi liweze kufuatilia kwa karibu na kwa umakini mkubwa na kuwakamata watu wote hawa wanaofanya vitendo hivi.
Kisha akatoa wito kwa viongozi wa vyama vya siasa kuilinda amani iliyopo.
Omba wenzetu wa Chadema, tunawataka wenzetu wa Chadema na hasa vijana wa mkoa wa Dodoma, tujenge siasa za kistaarabu na kuvumiliana, tolerance politics. Kwa hiyo siasa za kistaarabu, kuvumiliana, kustahamiliana.
Wakazi wa Dodoma nao wakapaza sauti zao kuhusiana na tukio hilo.
Hii inatuonesha hawana uvumilivu kwenye siasa, wenyewe wanakurupuka. Sasa tunaomba jamii iwatazame na iwafikirie hawa watu wanafaa kutuongoza.
Kwa kweli mimi kitendo kama hiki na mimi mwenyewe sikufurahia. Kwa kuwa ni uchaguzi ni sawa, hata kama ni mabadiliko, lakini sio kama hivi. Sawa. Mtu huwezi kuja kuchana picha ya mtu kwa makusudio gani kwanza mpaka uchane picha?
Sio lazima eti uchane lile bango ndio kupoteza sera ya mtu kwamba asichaguliwe. Unaona? Sasa hiki kitendo kilichofanyika hapa kwa ujumla ni moja ya kuonyesha moja kwa moja kwamba ni upungufu wa sera wa vyama vingine.
Ni wiki moja imepita tangu jeshi la polisi mkoani Dodoma kuwakamata na kuwafikisha mahakamani wafuasi na wanachama wanne wa Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema, wakikabiliwa na makosa kadhaa ikiwemo kujeruhi, kuharibu mali na kufanya fujo. Brian Moses, Star TV, Dodoma.